Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi atafuatiwa na Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema. Lakini pia nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua na kuniamini na kunipa dhamana ya kuweza kuwatumikia Watanzania, na muahidi yeye pamoja na viongozi wengine, makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu, uadilifu, lakini katika kusaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, pia nikupongeze na kushukuru pia wewe kwa kuendesha bunge lako vizuri pamoja na uongozi wote wa bunge. Aidha niwapongeze pia watumishi wote ofisi ya Waziri Mkuu ambao wametusaidia katika majukumu mbalimbali. Lakini pia nipongeze muhimili wa mahakama na viongozi wengine pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kulisimamia taifa letu kuwa salama. Mheshimiwa Spika, naomba mimi kwa sababu ya muda nijielekeze katika mambo ambayo yamezungumzwa zaidi au yamechangiwa zaidi na waheshimiwa wabunge. Nikianza na eneo la ajira. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu ina jukumu, mbali na majukumu mengi yaliyopo, ina jukumu pia la kuweza kuhakikisha kwamba inasimamia na kuratibu sera pamoja na sheria zote zinazohusika na masuala ya ajira. Na katika msingi huo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, amekuwa akituelekeza wakati wote tuweze kuwapokea, kuwasikiliza, lakini pia kuwahudumia wale wote ambao wanafika katika ofisi hiyo kwa ajili ya kupata huduma. Lakini Mheshimiwa Spika, pia katika stadi ambazo tumejaribu kuzifanya ili kutafuta ulinganifu na kutafuta suluhu ya changamoto za masuala ya ajira nchini, Ofisi ya Waziri Mkuu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waziri wangu wa nchi Profesa Joyce Ndalichako pamoja na watumishi, tumejaribu kufanya stadi na ulinganifu mbalimbali katika kuangalia changamoto za ajira kwa nchi mbalimbali, na tumeweza kufanya utafiti wa kuangalia na kuandaa taarifa ya uchambuzi wa sera, sheria na mikakati ya nchi mbalimbali kuhusu utatuzi wa changamoto za ukosefu wa ajira. Mheshimiwa Spika, katika maeneo ambayo tumejaribu kuangazia, mojawapo ilikuwa ni nchi ya Uganda, Rwanda, Brazili, China, Marekani, Tunisia, Uturuki, South Africa na Kenya. Katika maeneo haya yote ambayo tumefanyia utafiti, wenzetu wamefanana pia na maeneo mengi na sisi, lakini sisi pia tumeenda hatua ya mbali zaidi. Na changamoto kubwa ambazo zinaonekana katika wimbi hili kubwa la ukosefu wa ajira ambalo sehemu nyingi wanaita kama timing bomb duniani, sababu zinazosababisha ukosefu au changamoto ya ajira, nyingine ni chanya na nyingine ni hasi. Sababu ya kwanza ni ongezeko la taasisi za elimu kwa maana ya uhamasa katika kusoma. Kumekuwa na wahitimu wengi katika kada mbalimbali tofauti na uhitaji wa ajira. Lakini sababu ya pili ya kidunia inayoelezwa katika takwimu mbalimbali za International Labour Organization kwa maana ya shirika la kazi duniani pamoja na taasisi nyingine ni uwepo wa advancement ya teknolojia. Uwepo wa teknolojia umeenda kureplace human labor kwa maana ya kompyuta au mashine sasa inaweza ikafanya kazi ya watu zaidi hata ya 100. Lakini sababu nyingine imeelezwa ni masuala ya natural catastrophe, lakini na force majeure, acts of God, lakini pamoja na masuala kama ya magonjwa kama vile COVID-19 ambayo imesababisha viwanda vingi kufungwa na changamoto nyingine pia makampuni na kadhalika kuweza kufilisika. Na sababu nyingine ni masuala sasa ya biashara kijumla duniani. Serikali zimeacha kufanya shughuli ya biashara na badala yake zinatoa huduma. Kwa hiyo biashara imeelekezwa katika private sector. Na jingine ambalo limeelezwa katika takwimu zinaeleza ni masuala ya elimu. Elimu, viwango vya ubora wa elimu inayotolewa, mtu apate skills na knowledge, competence and performance ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo wanapimwa kulingana na ubora, na hizo ndio wakati mwingine vimekuwa vigezo vya kuweza kusaili watu. Sasa nini kimefanyika kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika eneo hili na katika kutafuta njia mbadala sasa za kukabiliana na changamoto hizo? Ya kwanza, katika kufanya hivyo tulifanya pia utafiti wa kuangalia wingi wa vijana wengi ambao wanaingia katika soko la ajira kila mwaka. Katika tafiti tulizozifanya, ukiangalia kwa darasa la saba, ukiacha kwa sababu ya muda nisianze mwaka 2012 mpaka 21, niende kwa mwaka 2021 peke yake, wahitimu wa darasa la saba Walikuwa 1,100,000, kidato cha 4 487,000 na zaidi, kidato cha 6 80,000 na zaidi, kidato walioweza kufuzu mafunzo ya VETA ni 236,000 na zaidi, na FDC vio vile ni 11,000 na zaidi, lakini pia NACTE ni 87,000. Kwa ujumla ukienda kwenye vyuo vikuu peke yake ni kwenye soko wanaingia 47,000 katika soko la ajira. Sasa nini? Kwa sababu ukija kuangalia katika ujumla wake tuna watu zaidi ya 100,000 wanaohitaji ajira katika soko tofauti na hitaji lilivyo. Mheshimiwa Spika, hatua tulizozichukua ofisi ya Waziri Mkuu, moja, kuandaa na kutengeneza uwepo wa vyuo vya VETA kama jinsi China walivyofanya. Vyuo vikuu zaidi ya 600,000 wamevibadilisha na kwenda kuwa vyuo vya kati kuweza kutoa mafunzo na skills za kazi. Lakini pili, tumeendelea kutoa fedha za mikopo ya kuweza kuwasaidia katika ngazi ya halmashauri na mfuko wa maendeleo ya vijana ili waweze kupata mitaji ya kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Tatu, pia kumekuwa na mkakati wa kutengeneza mafumo ya ukuzaji wa ujuzi wa vijana ambao wamekuwa kutoka vyuo vikuu na wale ambao hawajarasimishiwa ujuzi, tumekuwa tukitoa fedha kwa ajili ya kurasimisha ujuzi, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwaka wa jana alitoa zaidi ya bilioni 9 ilinufaisha vijana zaidi ya 14,440 katika mafunzo. Lakini pia kuna mafunzo apprenticeship kwa maana ya.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.